Nikasema sasa sitaikala juu nisiende kukanisa, juu nikuwe na chunga chakula, hapana. Shetani asiniibe zangu. Naenda kanisani narudia vile vile, maana chakula chote walibeba. Usije ukatembea vibaya ukawazia Mungu atakubadilishia jina. Hamna. Hamna. Hamna jambo kama lile. Ukilinda moyo wako kama vile Biblia inasema, linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, nami nitakuja nikupe taji ya uzima wa milele. Hivi nakwambia, tunaingoja. Tunaingoja taji ya uzima wa milele, maana tumeitumikia. Mungu hawezi acha tushindwe na mambo wa hovyo hovyo. Kama sikuenda kwa vile vitu vya uzinzi wa nini, naona mwenyewe analetea zile pepo za shetani mbaya za maongezi ya uzinzi na mambo machafu ya wizi na kuniogopesha na kunitisha na kunishtula. Naona tu wewe ulipitwa na muda, wewe ulipitwa na wakati, ile vyako vilipitwa na wakati. Hapo Mungu alishanipatia kitu fulani, ndio ukuje unitishie. Siwezi. Hamna. Hakuna kitu kitanitenganisha na upendo wa Kristo. Hakuna kitu kitanitenga na upendo wa Baba. Hakuna. Ati je ni njaa? Njaa haikunitenganisha na upendo wa Kristo kwa hiyo wakati. Eti ni uchi. Niliwahi kushona kikwembe na kipinda humo kabini. Na sio kusema kwamba nyumbani Afrika Kongo nilikuwa na maisha aseme njoo ya kusema hey. Kawaida tu ya kushona shona hema, ya kutafutisha tafutisha par force. Lakini hakuna kitu ambacho kitanitenga na uso wa Mungu. Ati je ni njaa, je ni uchi, je ni kukosewa na vitu na watu, je ni umasikini utanitenganisha na upendo wa Kristo? Hakuna kitu. Mpendwa, ukinijia eti mimi naenda kumshambulia ule utarudia rongo. Utarudia rongo rongo. Yaani utarudia empty. Utarudi ulivyokuja. Ndio maana neno la Mungu linasema ya kwamba watatujia kwa njia moja, Bwana Yesu atawatawanyisha kwa njia saba. Kwa sababu tumekataa kutenganishwa na watu na vitu kwa huu upendo wa Kristo. Bwana tusaidie sana. Acha tumalizie kwa hili neno ambalo lina tuambia kwa ajili ya kuacha. Lakini mpendwa, katika haya yote ningekusihi sana uwe na kitu ambacho utakiacha kwa ajili ya Kristo. Uwe na kitu ambacho utakiacha kwa ajili ya Yesu Kristo. Marko sura 10 mstari wake wa 29 mpaka 31. Tusikie nasema namna gani. Yesu akasema, amini na waambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili injili, ila atapewa mara 100. Sasa wakati huu nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Bwana tusaidie sana. Amina, amina. Uliacha kila vyote, urithi wa kupewa na bakwenu na bababa na banani, unasema kwa ajili ya kumfata Yesu, ninaviacha. Hapa sasa jue naongea mzuri. Mwenye alifuata Yesu na kwa ajili ya kuitangaza injili. Amina. Ndio kisi huu mstari nasema. Eti mwenye aliacha mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya injili, ati huyo atapewa kwa ulimwengu huu, kwa muda huu atapewa mara 100 na uzima unamngoja kuingia. Uko wapi mpendwa? Unatafakari nini kwa ajili ya haya maneno ya kuacha? Neno kuacha kwa ajili ya injili ya Yesu. Wengi waliachishwa kazi. Kuna wenyewe mimi hapa niko nawaambia, niliona mtu anaachishwa, Mungu anamwambia uko unatumika hii kazi mimi Mungu nasema uiache. Mtu analeta Maraporo anamuonyesha Mungu, angalia niko na jamaa, Mungu angalia mimi, Mungu nakwambia acha. Ule mtu akaacha. Wakati mwingine akaona tunapigwa na ushomeri, acha na mimi nilete angalau ya kuleta mchango nyumbani. Akaenda akafanya ile kazi, hakulipwa. Na sikukuambia kwamba na wewe uende uache sema mama Godwara alisema kumtumikia Mungu, bali tuambie tuache kazi, tumika. Kila mtu na gisa aliitwa. Huyu kaitwa hivi na huyu na mwingine kaitwa kivyake. Hakuna mwenye hawezi penda kazi. Kwa mtu atakucheka una ni mvivu, hapendi kutafuta makuta, hapendi kutafuta. Ndugu, kila mtu yuko na siri yake na Mungu wake. Mwimbaji akaimba sema, nimekwisha kupatana na Bwana, ahadi ni deni. Sasa kama ule mtu yuko na ahadi na Mungu, hapana kumuingilia mu mambo ya ndani, mengine inatubidi tunyamaze. Usitake kumuingilia, kumsema vibaya, haujui kenye kilituma. Sio buvivu bunatuma hatumiki. Hapana. Kila mtu anapenda kutumika kama angali na nguvu. Aseme nimekubali kumfuata Yesu. Yesu kuna wakati anatuingiza mu challenge. Mpaka unajiwaza nimechanganyikiwa au nakwambia haujachanganyikiwa. Njoo kisi nimependa hivi ili nione kama utanitii. Juu Ibrahimu naye Mungu alimuita akamwambia toka kwa baba yako na mama yako. Unafikiri ilikuwa rahisi kwa Ibrahimu? Sasa wazazi wanamuuliza, tuambie huyo Mungu mwenyewe alisema kwamba hawezi kubarikia hapa mwinchi yako. Huyo ni Mungu gani? Huyo Mungu hatujamuelewa elewa. Ni Mungu gani mwenyewe anasema uachane na ndugu yako, achane na wazazi yako? Mungu mwenyewe atakuachanisha na wazazi. Ehe. Ni Mungu gani? Ule Tera aseme akamwambia, huyo Mungu wako mwenyewe nakuambia uachane na sisi utoke mwinchi, anakuambia uende wapi? Aseme na mimi sijui. Unaweka point d'interrogation. Sasa alikuambia utaenda wapi sipajui. Kwa nini anakutoa hapa? Eske nilimshinda kukubarikia hapa? Na mimi sijui, hakuniambia vyote. Kuko wakati Mungu anakuflash. Kaflash tu. Anataka aone kama una tunda la heshima ya kumheshimu kikamilifu. Yaani kuna siri yenyewe unanyamaza unasema hii nikiambia hata mwingine mwenzangu atasema hey, kwa yishwa kuna unakuya. Hey, inakubidi wewe ufane nacho. Fikiria sasa kama vile Ibrahimu ingekuwa kama angeenda kumwambia mke wake Sara ya kwamba mke wangu, Mungu ameniambia nimtoe mwanetu Isaka kafara. Imagine na wewe peke yako. Nini yenye tatokea pale? Ule mama angemwambia nini? Ase Mungu anasema nitoe kafara huyu mwanetu Isaka. Angesema toba makubwa. Rudia tena nisikie. Eti Mungu kasema nimtoe kafara. Ingekuwa fujo na kelele. Angesema yangu usiguse, tafuta vingine kama ni kuchanganyikiwa, changanyikiwa mbali na mwanangu. Na iwezekana angemwambia sasa nani ule mtoto Isaka, unajua huyu baba hakutakii mazuri. Yawezekana. Jinsi tunavyofikiri sisi wanadamu. Yawezekana angemwambia na mtoto amshawishi, unajua huyu baba huyu ni baba yako alikuzala lakini hakutakii mema. Toba, anataka kukuua. Mungu gani huyu? Mungu gani huyo? Anakosa wenyewe biko na watoto makumi na makumi. Wewe aka kamoya tu ndio akuya kukwambia utowe. Na vile sasa yeye alikuwa alishakuwa na ule kwa kijakazi, angesema si ulishakuwa na mwingine wewe kwa kijakazi Ishmaeli. Labda angemwambia wewe ungali unajua we baba hata kama ulishazeeka utaenda na kwingine labda unazala wengine. Acha acha acha, usiguse usiguse usiguse. Hiyo ndio roho yako. Usiguse. Labda yawezekana ndio angemu. Lakini Ibrahimu akafanya hivi. Akachunga siri. Akanyamaza. Akakaa kimya, akasema nitamtii Mungu. Sasa wewe kama uko mtumishi wa Mungu, kuna wengine nasikia wanasema eti mimi sikuwagi nachunga siri, eti mimi hakuna kenye nafichaga. Acha, acha hayaja kukuta, acha kusema hivyo. Hakuna kenye unachungaga, hakuna siri. Bia wengine ndio unakuwa unapaza sango, unasema sema. Lakini yakikukuta mpendwa, kuko kenye kinaweza Kukuta mu maisha ukafunga kinywa, ukawa bush be, hautaongea. Na unasemaga mimi hakuna siri, hakuna, mimi sifichikagi, yani mie kila kitu tu nasikia tu niseme niporomoke. Yakikukuta taongea. Yakikukuta. Kuna mtu yalimkuta akisema kwamba yeye hakuwage na siri, hakuwage na chunga kitu, hakuwage na chunga. Lakini yalipomkuta makubwa ya hii dunia, alifunga siri mwaka mzima, lakini ile siri ikakuja kufichuka. Akasema sasa tunaona kama hakuna kitu kenye mtu hawezi chunga siri. Alikichunga siri juu ni kyake. Lakini kingelikuwa na kia mwingine angekizagaza fasi zote. Eti mimi nakuaga kinywa wazi. Mimi nakuaga kinywa wazi, ndio watu wa vile wanajifarijigi. Eti nakuaga kinywa wazi, mimi sikuaga nachunga neno, acha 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 kusema bongo, acha kudanganya. Kuko siri yenyewe na wewe unachunga. Yaani nikisema hii, yani hapa nakuwa nime jiaibisha wala kujiacha nje. Huko. Lakini acha kama kuna wengine ambao wana siri ya Mungu, waibebe. Usije kalaumu siku sasa anashuhudia, hey, jua nini alisema hivi, haiko mtaratibu, hakuyuzi mind. Hapana. Sio kwamba ni mjinga. Labda alikalia muda mwingi, kama vile Ibrahimu naye alienda kumubeba mtoto mpaka mlimani na watumishi wake. Mtoto akamuuliza, baba, tunakwenda sasa, mbona sioni kondoo ambaye tutamtolea Mungu dhabihu? Naona kuni hapa, naona na kiberiti moto. Sasa mbona hakuna kondoo? Unajua Ibrahimu alienda kwa huzuni, ndio gesi Biblia aseme alienda kwa majonzi makubwa akiupanda mlima na huzuni nyingi. Aseme akamwambia mwanaye kwa uchungu, eti mwanangu. Akamwambia kwa huzuni, lakini alikuwa na imani. Akamwambia mwanangu, Mungu atajipatia. Mungu atajipatia yeye mwenyewe. Unaona ile imani? Na sisi tunaishi kwa imani, kwa kumtumainia Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana tukuzwe sana. Yaani kwa ajili ya kujikana, kwa ajili ya kuacha vitu vyote na watu wote, usiwazie utakuwa salama na watu. Watu watakushambulia, watu watakunenea uongo, watu watakunena mabaya, watu watakupachika na wenyewe haujui na wenyewe hauyafanyaka na kwenyewe hauyafikaka. Watu watakupachika navyo juu tu bakuregezee mwendo. Ubambie ndugu, usinipunguzie mwendo. Usiwajali, kwa sababu mtumishi wa Mungu anapaswa kuwa na siri, lakini sio siri ya kuuana, sio siri mbaya, siri ya kazi ya Mungu. Kama hautakuwa msiri, sasa mwenyewe atakuja kutengeneza kwako, maana utamuanika. Lakini unajua vyako vyenyewe unaficha sio vizuri, sio vya kazi za Mungu, ni vitu vya rubbish, vya uharibifu. Mungu akusaidie sana mpendwa mwenyewe unasemaga sasa mimi sikuwage na siri. Mimi sikuwage na chunga kinywa changu. Mimi niko kinywa wazi. Unadanganya sana. Unadanganya. Hata mtoto mdogo atakuelewa kama unadanganya. Bwana tusaidie sana. Lakini Mungu ashukuriwe kwa sababu aliniambia jambo fulani na mimi ninalisubiria mpaka hivi, nalingoja. Nalingoja kwa kumtumikia. Nalingoja kwa sababu aliniambia bila chembe chembe za kuchanganyikiwa. Ninaliamini kama vile Ibrahimu aliamini, ninalingoja kama vile Ibrahimu alingoja, akawaaga wale wenye watumishi wake walikuwa wanamshindikiza kule kumlima, akawaambia bakieni hapa. Mimi na mwanangu tunaenda kumtolea Mungu dhabihu. Tunaenda kumtolea Mungu sadaka. Tutarudi. Tutawakuta hapa. Yaani hakusema nitawakuta hapa. Tutarudi tuwakute hapa. Unasikia ile imani? Na mimi ninajua Mungu ambaye ameniambia hivyo atanisaidia, atanibariki, atanigusa, atanikumbuka. Ninaamini. Na wewe unaamini? Je, unaamini? Bwana tusaidie sana. Acha kutatarika na maneno, lakini tatarika na hii Biblia. Tatarika na maneno ya Mungu. Sikia kukosa amani bila kusoma neno la Mungu. Sikia kukosa amani kama haujasema neno la Mungu kinywani mwako. Sikia kukosa amani kama haujasifu Mwenyezi Mungu kwa uumbaji wake. Yeremia ndiye alisema ati hata kama mnanikataza nisiseme huyu Mungu na ukubwa wake na matendo yake makubwa, eti mimi siwezi kujizuia, maana ninajisikia ni kama moto ambao Ndani kwa ndani, unaniunguza. Eti na mimi siwezi kustahimili ukubwa wa moto wa Mungu. Siwezi kustahimili, nasikia naungua jamani. Bwana sifiwe sana. Bila kulitaja hili jina, nasikia kama moto ndani yangu ukinichoma. Bwana sifiwe sana. Neno limetuambia ya kwamba uache vitu fulani, uache watu fulani, mradi Mungu akubadilishie jina, ili Mungu akufanye uwe baraka. Sio kukubariki, atakufanya kuwa baraka. Amina. Lakini kukufikisha kwenye kuitwa baraka ni mpaka kwanza unapitia mapito. Wengine wanakataliwa, wengine wanafukuzwa manyumbani, wengine wanaondokewa na wapendwa wao wapenzi, wengine wanakataliwa hata makazini kwa sababu umeamua hivi, toka mkazi. Anaacha kazi, anaenda. Anafukuzwa shule, anaenda. Anafukuzwa wapi? Wapendwa wanamtokea. Wenyewe walikuwa wanamzunguka, wanapotea, wanaisha, wanatoka. Wanamtoka mu maisha yake. Na una exaggerate. Na njoo wokovu gani sasa hivi? Ndugu, taenda mbinguni na miguu. Njoo masiloga za watu hizo. Yaani we Mungu kabisa. Yaani we uko tofauti na wengine. Mwambie Mungu gisa linikuia ni tofauti na gisa likuia we. Na usitake kuchokonoa kila kitu ukijua. Yaani wewe ulishajiona Sauli ulishakuwa mbinguni. Unaanza kujifanya kama vile yani wewe Yesu hapa na wewe hapa. Anaishi ndani yangu. Bwana tusaidie sana. Eti mwenye atakubali kuacha kwa ajili yangu, kwa ajili ya jina la Yesu na kwa ajili ya kuipeleka injili, aseme atapewa mara 100 sasa wakati huu na baadaye uzima wa milele. Amina, amina. Bwana tubariki sana. Ukiangalia kumfuata Yesu inakubidi uache watu, inakubidi mpendwa uache vitu. Kwa sababu hata Bartimayo naye ukisoma neno la Mungu hapa hapa Marko 10, ukiangalia hapa kwa mstari wa 50, Marko 10 mstari wa 50 inasema namna gani? Eti kipofu Bartimayo wakati Yesu anamuita akatupa vazi lake, akaruka akamwendea Yesu. Bwana tusaidie sana. Tupa ili uruke uende kwa ngazi nyingine, ili upae kama tai. Inakubidi kuwe kitu ambacho utatupa, utaheva, utakatala, utajitenga nacho. Inakubidi kuwa watu utaheva, utatupa, utajitenga nao, ili Mungu akurushe kwenye level za juu, ili Mungu akurushe kwenye level zingine, ili Mungu naye fanye hatua, akuite baraka, akufanye baraka, akuite jina jipya. Itakubidi uachane na watu fulani, na vitu fulani, na karakta fulani, na matabia mengine mabaya. Itakubidi uyaache, itakubidi ujitenge na watu fulani, ili ukilinde kile kitu cha rohoni, ili Mungu akuite jina kuwa baraka, ili Mungu akufanye kuwa quelqu'un, ili Mungu akufanye kuwa na jina. Leo tunajua ya kwamba Ibrahimu kapewa jina akaitwa baba wa mataifa, baba wa imani. Mpendwa unayenisikia, jaribu kutafakari haya maneno ya Mungu, kwa sababu neno la Mungu linatuambia kwamba bali sheria ya Bwana, ana uheri yule anayetafakari sheria za Bwana mchana na usiku. Ana medite, iko na tafakari, anatafakari sheria za Mungu usiku na mchana. Huyo mtu ni muheri. Unachagua nini? Unachagua kwenda na watu, kubaki na vitu na watu, au unachagua kuacha watu na vitu ili umfuate Yesu? Yesu akamwambia yule tajiri, yule kijana alimjia akasema, Bwana, yanibidi nifanye nini ili Niuteke uzima wa milele, ufalme wako? Yesu akamwambia jambo zuri, aseme umefanya vizuri kuuliza, na kubidi uheshimu baba yako na mama yako na mengineyo na mengineyo. Lakini ule mtu akamwambia Yesu hivi, haya yote ambayo umeniambia nimeyatimiza tangu nikiwa utotoni, nimeyafanya na nikayatimiza na nikayashika nikayazingatia. Yesu akamwangalia, akamtazama, akamkazia macho yake, akamwangalia, kuna limoja amekosa. Akamwambia kweli uko sahihi, hivyo vyote uko sahihi kabisa, umevifanya, lakini umepungukiwa na jambo hili moja. Unaweza uende akamwambia Bwana niambie. Akamwambia nenda ukagawie maskini na wale ambao wanakosa vitu, wagawie sehemu ya hizo mali zako. Kisha ukimaliza kuwapatia hizo mali zako zote, uje sasa unifuate. Aseme akagazibika sana. Eti yule mtu akagazibika sana. Eti akaondoka zake kwa moyo wa hasira. Akaondoka kwa ghasia na ghadhabu na hasira nyingi, akiwa amesononeka na kuvunjika moyo. Kwa sababu Yesu alimwambia, toa vitu vyako kwa maskini, toa vitu vyako kwa wajane, toa vitu vyako kwa wayatima. Kuna mtu ukimgusia kupesa, anakuambia vyote vyote fanya, lakini hapa kumfuko. Yaani kuna watu wengi ni Wayuda. Yuda pengine biko banahubiriwa maneno ya Mungu, banachangia maneno ya Mungu, wanachangia mambo mazuri. Yeye iko bize na mfuko, iko bize na pesa. Ndio maana kupenda pesa, Biblia inatuambia sema kwa wakati wa mwisho watu watapenda pesa sana kuliko kumpenda Mungu. Hela, manake hela hizi zinafanya watu kutokuziachilia ili wamfate Yesu. Watu wengi wanashindwa kuacha hela ili wamhudumie Yesu Kristo. Watu wengi wanashindwa kuacha hela ili wamfuate Yesu. Anaona niache hela hii, niende kuwa maskini juu ya kumfuata Yesu, juu ya kufanya injili, kazi ya Mungu. Je mafupi yenyewe vitakuwa bikuwe. Siko tayari. Siko tayari kupenda pesa. Huyu mtu aseme akaondoka na moyo wa huzuni wenye kusononeka juu Yesu alimgusia kupesa. Imagine sasa mtu anaamua kuacha vyote, lakini kitu yani vyote alivitimiza na Yesu alimwambia uko right kabisa, uko sahihi, umevitimiza tangu ungali mtoto, juu alikufundisha. Lakini hiki kitu kimoja kimfanye vyote viangushe chini. Ndipo Yesu akasema, naangalia huyu ameenda kwa moyo wa ghadhabu, kwa moyo wa huzuni. Ndio maana pakatokea ile mfano Yesu akasema ni rahisi ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia kwenye uzima wa milele. Umesikia maneno haya mpendwa, ni nini umeacha? Unazingatia nini? Pesa, vyeo, kiburi, uongo, marumbano, unazingatia nini? Unazingatia watu? Unazingatia vitu gani? Wewe mwenyewe ni shahidi wa maisha yako. Roho wa Mungu akipiga hodi kwa maisha kwenye roho yako, usipofungua Bwana ataondoka. Lakini neno la Mungu linasema, tazama nabisha mlangoni, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, mimi Yesu nitakaa ndani yake, nitafanya makao kwake, nami nitakula naye, nitaishi naye. Amina. Lakini Bwana akipiga hodi kwenye mlango wako usifungue, ataondoka. Usimwache Bwana Yesu aondoke. Usimwache Yesu aondoke juu ya kubania pesa. Usiachie Bwana Yesu aondoke kwa ajili ya kubana utajiri wako. Usiache Yesu aondoke maishani mwako kwa ajili ya kushikilia watu. Kuna wakati watu watakuacha, utamhitaji Yesu ambaye ni rafiki, anabaki mwaminifu hata kwa kifo, hata kaburini. Yesu anakuja na kufuata warafiki, wanaongoza, wanaenda nyumbani, wanaacha kuacha kaburini, na Yesu atakunyakua, atakufufua kutoka katika wafu, atakubeba katika maisha ya umilele. Neno la Mungu linasema shika sana huu wokovu ambao umeupokea, shika sana. Shika sana wokovu, asije mtu akaitwaa taji lako.
Na Bwana atakupatia mwisho mzuri. Hili ndilo neno tulikuwa nalo, tulipenda tuchangie pamoja na watakatifu kwa siku ya leo. Na utakaposikia mahali Roho wa Mungu anakuelekeza kutengeneza, tengeneza ili ujipatanishe na Mungu. Haujui siku wala saa ambayo parapanda inaweza kulia kwako. Utangoja parapanda, kumbe leo unaweza kufa wala kesho ukakufa. Utakwenda wapi? Hizo pesa hazitakushinikiza, magari hayatakushinikiza, wandugu watabaki, marafiki watabaki, vyote ulivyovizingatia kwa ulimwengu vitabaki. Utaenda empty, utaenda wewe mwenyewe, wewe kama wewe. Ndiyo maana Ayubu akasema ati nalizaliwa uchi na vile vile ndivyo nitakavyorudi katika tumbo la ardhi nikiwa uchi. Bwana kubariki. Shalom, shalom.